Anasema licha mchukue makombe yote cha wako Kisugu wao ndio mabingwa wa bara na visiwani kwa mujibu wa takwimu zake na Muungano tu.
Cha wangu mwana Sasa sikiliza mdogo wangu. Timu bora, bahati nzuri katika ratiba kombe la Muungano, mdogo wangu, tutarudia tena. Lile sio kombe la Muungano. Lile ni tamasha la Muungano. Tamasha la kombe la Muungano, tafsiri yake hatoke bingwa huku bara na visiwani wagombanie, ndio inaitwa kombe la Muungano. Timu nafasi ya tatu, nafasi ya pili zimechukua, wanasema kombe la Muungano. Na madhumuni kuanzisha kombe la Muungano mwaka 82 ni kuwapa wawakilishi wa Zanzibar kwenda kuna klabu bingwa barani Afrika. Hii ni tamasha. Nakupa mfano. Kombe la Muungano unaenda kombe gani ukichukua?
Unarudi hapa bara. Unarudi.
Ndio maana nimekwambia kombe la Muungano thamani yake imeisha 2003. Ukichukua kombe la Muungano 2003 unaenda klabu bingwa barani Afrika. Si ndio? Ndio thamani ya kombe la Muungano. Kombe la Muungano limeisha 2003. Lile ni tamasha bonanza. Unaelewa? Haina thamani yoyote. So fedha, so kubwa. Kisugu hajui mpira. Kisugu hajui nini? Mpira maskini ya Mungu. Timu ambayo yenye mafanikio katika nchi hii, narudia tena, timu yenye mafanikio Afrika kwa sasa hivi na ubongo wa Afrika wanategemea ni Yanga Afrika. Sio, unanielewa? Tumeenda kuna CAF Champions League mmeona. Wameenda kuna kipindi cha corona mmeona. Timu ambayo imepigwa nje ndani katika robo finali timu gani mwaka huu? Kabingwa barani Afrika. Msiogope, Kisugu atawapiga. Timu gani? Sasa utasema timu ni bora. Timu imeshika nafasi ya tatu ligi kuu unasema hii ni bora. Ubora wa timu unaanza ndani ya nchini kwako. Kuwa bingwa wa kombe ligi kuu au kuwa bingwa wa FA. Simba ndani ya miaka mitatu wana struggle. Chukua Simba miaka mitatu ya kombe gani? Yanga FA karibia saba, unasema hiyo timu kubwa. Hata tangu kuumbwa kwake ana makombe mangapi? Simba ni timu ndogo tu, haina tofauti na Azamu. Timu kubwa katika nchi ni Yanga Afrika. Mazembe wanatoka kule bingwa mara 11 barani Afrika. Wanatoka Kongo wanakuja kujifunza mbele ya Yanga Afrika. Tunazungumza Pamba, mwakilishi wa kombe ya shirikisho mwaka 93. Anatoka kule Pamba Kirumba, anakuja Dar es Salaam kuja kujifunza. Zanzibar wanatoka kuja kujifunza. Wanakuja kujifunza kuna timu kubwa. National watakuja kujifunza mbele ya Yanga Afrika. Ni timu kubwa. Yes. National hawana mfumo kama watu wanachama na mashabiki. Nimeenda Misri mimi nimeshuhudia hawana mfumo.
Mimi na swali kwako mwalimu.
Joe Jadu, niambie una mfumo gani? Mimi nimeenda nimeshuhudia mfumo wa National, nimeenda kuna kambi zao zote nne hawana. Watakuja.
Mwalimu.
Kuchukua madini hapo kwa wananchi.
Je, so wanakuja wote wanakuja.
Ndio.
Nizamu atakuja na wao watakuja kujifunza. Na waziri mkuu ameambia mjifunze kwa Yanga. Waziri mkuu timu gani?
Waziri mkuu ana timu.
Unamwogopa? Waziri mkuu si Simba? Nani asiyejua?
Ajua na
Si ndio? Ameambia mje kujifunza kwa nani? Kwa Yanga. Watakuja tu. Watakuja, wataki wasitaki, watakuja kuchukua madini. Sasa Kisugu nakwambia, wewe mtu kwa mfano na mwaka huu na tumewambia na mkwambie wanaenda kwenye kombe la Maluza.
Na huko mwalimu wanasemaje? Wanasema msimu ndio litakuwa la moto kwa sababu huko kuna Wydad wako kina
Wydad haendi kule, Kisugu hajui mpira wewe. Wydad nafasi ya saba anaendaje kule?
Haendi.
Hajui. Niamini mimi nakwambia Wydad nafasi ya pili. Nafasi ya pili ni African Express Tunisia. Sio? Hajui mpira wewe. Yule anajua mpira yule.
Mwalimu, mimi na swali kwako mwalimu.
Unajua mpira yule? Yule hajui chochote, ni hopeless.
Mwalimu sikilize mwalimu.
Kama anajua mpira, nimefunga shule, niite pale.
Mwalimu.
Yule anajua mpira kwa mimi yule.
Mwalimu.
Sawa.
Mwalimu, tumezoea tu.